Nilikuwa na rafiki yangu, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri.
Lakini una hakika hii itajipa? Hmm? Hiyo fomu itajipa kweli?
Kucheki watu usiwaze bro. Hiyo form tayari ancheki. Hizo hela mapema, sawa? Hiyo 50,000 tutachukua bro, sawa? Watu usiwaze. Moro tu akija mimi nakushtua. Poa.
Hmm. Sasa itakuwaje kuhusu huyo msela? Huyo dogo letu? Hmm? Sasa amekuja naye vipi? Utamwambiaje?
Usijali udogo, tutamwangalia ka kitu bro. Hata kikula shilingi 500, 50,000 iko full.
Ah.
Hata tumpigie 500 full. Poa.
Dogo kule 500.
500 full kwani
Imemtosha 500 dogo.
alima wapi yule? Acha kulia 500 full poa.
Oh, haina noma dogo langu.
Sawa.
Ah, Shiro.
Mambo. Mambo.
Poa. Eh, Shiro, ni wewe kweli?
Si ndio?
Ukiniogopesha.
Hapana, sio mimi. Nilikuwa nikikwambia sana kuwa sio mimi. Mbona uelewi rafiki yangu?
Ah, ni sawa. Mimi hata nilikuwa naenda huku kwa rafiki yangu kumjulia hali na huku waendapi?
Ah, ni huku nitoka tu kwa na rafiki yangu. Sasa sasa nataka kwenda nyumbani.
Oh, haya sawa. Kwaheri.
Ah, kwa ila kuonana.
Haya.
Mbona naona kama vile nimecheza, kwa sababu hakuna mtu anajua ile siku kasoro mimi na Bakeje, na Sabrina hajui kwenye yuko. Inaweza kuwaje amejifungua, na kama nimegeukwa, Bakeje atajua mimi ni Sandra.
Sandra. Sandra. Acha kuwaza. Wawaza nini sasa hivi? Wacha niketi.
Mambo Rose,
Poa Sandra, waendeleaje?
naendelea vizuri.
Siku nyingi sija kuona.
Mi pia. Kwani ulikuwa wapi?
Ah, ilikuwa kuna shughuli ilikuwa naifanyia. Na ulikuwa wazawaza nini mpaka nakuita hata kama upo?
Wajua alikuwa nawaza. Acha nikupe story.
Hebu nipe rafiki yangu.
Kuna siku nilikuwa na napitanga zangu, nikamsikia Bakeje na kuna ule fundi wa pikipiki kule yule,
Eh, namjua huyo.
na pia nikidhani wafahamu Baba KJ.
Eh, mara nyingi namsikia hivi.
J.
Eh, huyo namjua huyo.
Haya, nilipita nikasikia naongea Baba J ataka kwenda US lakini ako na shida ya 50K. Huyo alimfukuza kama vile si mtu ni mnyama. Sasa hapo nikapata wazo nikasema Baba J peke yake ndio yaweza nisaidia kumteka nyara nani Sabrina na tumlete pale maskani pale.
Sabrina. Ehe.
Sasa nikafikiria nikafikiria, ndo nikampata pale, nikamwambia nilisikia akiongea kuna shida 50K. Tukaelewana, akinisaidia kumteka nyara Sabrina ampeleke pale maskani. Akimaliza kazi yangu nitampea 50K yake.
We, na pesa nyingi hiyo.
Sasa vile tukaenda tukamteka nyara, tukampeleka mpaka pale maskani, tukamfunga. Tukaenda nikampa matisale kidogo yale ya kumpiga mangumi tu yale.
Eh, yani hata natamani ningekuwa hapo. Yani hata sijui kwa nini nilikuwa sipo.
Basi ulikosa show, nilimtia mangumi mawili matatu.
Hey. Ehe.
Nikamtia ngumi tukamwachia hapo. Wiki ngapi?
Mbili. We.
Tukakaa kwa wiki 2 tukirudi eti nasikia njaa, oh, sinywi maji, oh, mnanitesa, oh, sijui mara nini, oh.
Hiyo ndio adabu yake.
Tukakaa tukakaa, Baba J akaja akaniambia ninaona watu. Akitoka nje akirudi tena ananiambia ah, kumbe ni wapita njia.
Tukaenda tukamrudisha mahali pengine pale. Sisi tukatoka. Sasa vile nilienda nikatoka mimi na Baba J tukaenda. Sasa hiyo next day nikirudi napata tu kiti iko hapo, Sabrina hayupo.
Makubwa madogo yana nafuu. Eti antoroka. Yaani yule mtoto mdogo yule, yani ningekuwa ningemfundisha adabu yule.
Hata mimi mwenyewe nawaza, mimi nikiangalia naona kama Baba J alinisaliti.
Hey. Hey. Ah, basi huo nafaa nipatane naye. Yaani yule mtoto ule mdogo yamshinda yule, hata ningekuwa ningemshinda yule. Hey. Yule hata yanijua vizuri.
Mimi naona.
Hey. Haya. Sasa Sandra, kuna pale ilikuwa naenda, wacha niwahi kabla huo mtu atoke. Si unajua kumkalisha mwenzako naye pia yachoka.
Acha pia mimi acha niende nikamfuatie Baba J, atanikoma.
Mkomeshe sababu ule ni kitu kidogo yule aweza kanishinda mimi. Aya, kwa heri.
Kwenda kuonana.
Aya, Na ukimpata wa Baba J mkomeshe.
Haya, kwa heri.
Aya.
Bye.
Bye.
Sabrina ana bahati sana, hatukukuwa na Rose. Tungekuwa naye, sijui hata saizi kama angekuwa marehemu au.
Boy anaweza kunifukuza mimi nikashinda. Nashinda hata mahali pa kulala kweli. Wewe Sandra, hata wewe ndio nilikuwa nakutafuta kwanza kuja hapa. Yaani wewe Sandra, hebu niambie, wewe tulielewana na wewe vizuri kabisa eh? Nikumaliza dili yangu unipatie pesa yangu. Haya, kuliendaje? Nimetaka pesa yangu mimi.
Unajua mimi nilirudi pale maskani.
Nataka pesa yangu, nipatie pesa yangu. Mimi sitaki story nyingi. Ulirudi kufanya nini?
Nilirudi pale maskani nikamkosa Sabrina.
Ati unasema nini?
Wewe umesikia, nilimkosa Sabrina pale.
We, hey, tusitaniane kwa pesa, tusitaniane rafiki yangu. We tuliahidiana na wewe utanipatia pesa yangu, mimi nimekuja nataka pesa yangu. Tumalize nini pesa yangu, mimi nataka kwenda kufanya mambo yangu mengine. Sawa? Sijui kama umenielewa lakini.
Nikuulize swali moja.
Uliza swali yako.
Umenisaliti ama hujanisaliti?
Ati nimekusaliti? Kwanza nimekusaliti na kitu gani?
Kama tulikuwa na wewe na peke yako tunajua hiyo deal. Mbona nilimkosa Sabrina kwenye ile base?
Hiyo Viswahili umeanza kwanza, mimi ndo najua kabisa Sandra. Unasikia? Hiyo Viswahili umeanza na vijua kabisa. Ati umemkosa Sabrina? Sitaki, nataka pesa zangu. Sitaki kujua umemkosa ukwaju, sitaki, nataka pesa zangu, nipatie pesa zangu mimi niondoke kwanza. Weka hapo pesa zangu kwanza.
Basi ningoje hapa na nakuchukua.
Eh?
Usitoke hapa na nakuchukua.
Hey, ole wako tu uko unanichezea tena. Uko unanichezea? Okay. Nenda uniletee pesa zangu. Nakusubiri hapa na hapa sitoki. Nakusubiri hapa.
Usiondoke. Usiondoke.
Hey. Nafanya dili tu alafu pesa yangu hutaki kunipatia wewe.
Auntie Salma ni hapa.
Uko sure ni hapa?
Niko sure ni hapa hapa.
Ni hapa hapa?
Ni hapa Auntie Salma.
Haya, ni sawa, nitamuonyesha. Rose, usiwe unanidanganya, nataka niweke mahali ni hapa hapa.
Ni hapa hapa. Mkomeshe wasikuwa na tokea tena. Nitakoma tena kutokea. Komeshe kabisa siwe kutokea tena. Takoma yeye. Mwaga vizuri hapa, mwaga. Tanikoma huyu. We, tanikoma.
Nyinyi mnafanya nini hapa?
Na wewe ni nani?
Hajakwambia mimi ni nani?
Auntie Salma, huyu ni yule msichana mwenye alikuwa nimekuambia tulimuua.
Hii midudu gani umeniletea? Hii ni pesa umeniletea mimi Sandra.
Pesa iko hapa ndani, mbona uniamini?
Na kwanza wacha nikuulize. Umetoa wapi pesa wewe? Pesa umetoa wapi? 50K umetoa wapi? Isikuwe umeenda kuiba pesa za watu, alafu mimi unakuja unaniletea pesa hapa, nipatikane niko kwa shida. Hizi pesa umetoa wapi?
Haka sijaiba pesa yoyote. Mimi nimekuletea pesa. Wataka kuja kwenye nimetoka ama unataka kuchukua?
Nataka pesa mimi. Nataka kuchukua. Nipatie funguo kwanza ndio niamini kama kweli ni kweli ama ni maporojo unakuja kunizingua mimi. Fungua kwanza niamini.
Asa tulia, acha nikuonyeshe.
Sandra, hizi pesa umetoa wapi? Sasa angalia. Sasa umefanya vizuri kabisa. Umeona? Sasa wewe sasa ndio sasa tutafanya na wewe deal. Sikunaamini kama unaweza kunipatia pesa namna hiyo. Yaani sasa nimekuamini 100%. Wewe sasa ndio Sandra sasa. Sasa hapa umekutana na Baba J. Sasa Baba J na Sandra kila kitu inakuwa sure complete. Umeona? Sasa niambie sasa unataka nikufanyie nini sasa? Niambie tu unataka nikufanyie kitu gani?
Mimi kenye nataka Sabrina, yani nataka tumpate Sabrina tena, yani tumteke nyara tena, kwa sababu anaweza toboa siri. Ni kama alisikia sauti yangu akajua.
Kwa hivyo wewe alikuwa ashakumark sauti, lakini sana anaweza kuwa anajua sauti yako kwa sababu anajua dili zako. Unaona? Sasa wewe cha kufanya, wewe niachie mimi popote nampata, nakuletea. Nakuletea, nahakikisha nimemshika Sabrina, nimekuletea kwa mikono yako. Weka macho zako mawili.
Sawa, haina shida. Na pia ukimaliza kazi yangu nitaja kuleta pesa nyingine.
Sasa hii unataka nikufanyie nini? Maana mimi niko tayari yani kukufanyia kila kitu. Niko tayari tu kuniambia nini nipige mtu mangumi. Alipiti mo. Sasa hii mimi niko sawa sasa. Niambie unataka nikufanyie nini sasa?
Kama usaidie na hizo pesa. Saidie na hiyo pesa nihesabu nione kama ni pesa nyingi ama ni.
Ah, si wewe Yesu umetoka tu kwa nyumba ukawa tu umejua umenipea pesa ngapi. Tena nikupatie tena alafu sasa unajua hii midhaa ni mbaya.
Sasa ikiwa kidogo utaja kunilaumu. Si ile tayari nione.
Ni kweli unajua hapa pia unaongea. Naweza enda nikahesabia huko kumbe hata ni kidogo. Unaona? Sasa wewe hesabu ujue kweli umenipatia 50K. Sitaki kuanza kusema oh sijui Dela nimekupatia Baba J nimekupatia pesa nyingi, oh Dr. Dela Baba J nimekupatia pesa nyingi. Hiyo ndio mimi sitaki kusikia kwa watu huko mara niongelea. Hesabu haraka haraka bwana, unajua watu wanaweza jaa hapa bwana. Hesabu haraka haraka. Sasa unahesabu ama unaregesha tena ndani, Sandra?
Sasa Baba J, hii pesa nitakupea mpaka ile siku yenye utaleta Sabrina ndo nitakupea hizi pesa.
Sasa wewe umeanza nini sasa? Wewe hivyo ndo tujeelewane hivyo Sandra bwana. Wewe tumeelewana unipatie pesa tena yani sasa tena niende nitafute tena Sabrina penye yuko. Sandra unajua tusitaniane bwana.
Unataka pesa au hutaki?
Nataka pesa.
Asa fanya kazi yangu na nikupe pesa.
Sasa tena unipatie hizo pesa Sandra. Sawa, haina shida. Mimi nitahakikisha nimekufanyia kazi yako. Wacha mimi naenda kumtafuta mtoto penye yako. Popote nitakutana naye, nitahakikisha nimemleta. Sawa?
Asa
Lakini hizo pesa ziweke vizuri. Sawa? Wewe tutaonana.
na ujue ukimkosa Sabrina hizi pesa hauzipati ng'o, hata tone senti hutapata.
Unasema nini? Sawa, haina shida. Sawa. Wacha mimi niende nimtafute. Na nienda kufanya juu na chini lazima nimkute. Sawa? Nikimleta nimpeleke wapi?
Pale ile maskani ama mimi naona tubadilishe
Ili tubadilishe maskani nyingine.
ile pale karibu na ile duka, hii nyumba yenye bado haijamaliziwa ile.
Haina shida. Wewe wacha mimi niende. Lakini wewe ungenipatia tu hizi pesa. Nipatie tu hizi pesa mimi niende nazo. Unaweza fanya hivyo hizo pesa zikapotea Sandra.
Mimi nataka exchange, nilete Sabrina nikupe pesa.
Basi mambo yaishe.
Okay, sawa, haina shida. Wacha mimi niende, sawa? Nitakuja na yeye, nitahakikisha nimekuja na yeye.
Haya.
Mmesahau kuwa mliniua. Alafu isitoshe, mmekuja kufanya nini hapa?
Yaani wewe haujaacha kunifuata. Hey, unataka kuniharibia mipango zangu. Sasa acha nikutoe kaburini nikupeleke kuzimu.
Sasa unataka kunitoa kaburini unipeleke kuzimu? Wacha mimi nikuonyeshe.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Kwani wewe ni nani na mbona unaingilia kwenye
Utanijua baadaye.
Ngoja nimpigie. Muulize yuko wapi huyo mshamba huyo. Ila sasa toka saa zile mpaka saa hizi saa 10, saa 11 mida zinaelekea mshamba tu. Ngoja kwanza nisikie yuko wapi. Oi mwanangu. Vipi baba? Uko wapi? Na kungoja mimi masaa zote niko nyumbani na kungoja mwanangu, nasubiria jaba langu limeisha baba, nimekutumia la kitambo, njoo. Fastika fastika wewe naye fastika. Harakisha mwanangu, harakisha. Ah, mambo gani hawa? Akija kama nimemaliza kuchonga hili jaba atalichonga mwenyewe. Tunamsubiri, kuna dili. Ngoja.
Wa vipi mwanangu?
Ah, mwanangu
Umeshinda kunishtua mwana. Sinakwambia hapa nakuletea naye.
nimekutafuta mwanangu, kwani ulikuwa uko wapi?
Ah, poa.
Umeniweka bro, jaba yangu hata ilikuwa inaisha.
Nakwambia jaba lako.
Ulikuwa wapi mwanangu? Nimekungoja baba. Ona jaba yangu ilikuwa inakatika mwanangu.
Oh mwana, si jaba lako inakuletea bro. Hmm? Ile hapa chukua mwanangu uchonge. Mwanangu bana, chonga hivi. Lakini cheki usio ukinitumia hela alafu anza makelele bro, shilingi 100 nitumie tu hata kama 10,000 bro. Hmm? Nimekwambia kuletea jaba, mbona una maharaka? Nimekuwa na mtoto kule, umefanya nimeacha na mama kwa nyumba bro. Hmm? Juu ya jaba tu. Acha hizo mwanangu, acha kuwa hivyo bro. Sipendi.
Haina noma mwanangu. Sawa, lakini nilikuwa nangoja ile jaba baba, wewe si wajua baba. Alafu vipi? Hiyo dili mwanangu ilikuwaje? Si ilikuwa leo ama?
Mwana dili gani hiyo? Oh, ile yule mwana yule akakuja sijui ataka mganga sijui naikumbuka bro.
Ndio nilikuwa nangoja ufike uniambie kunaendaje.
Polisi mimi huyu nimefika mwanangu. Sasa ile dili yule mwana sasa alisema atatokea leo jioni. Sasa acha tuone leo akitokea tuone kutaendaje. Wewe tumsubirie tuone fully.
Sasa simamida ndio hii inaenda.
Tulia mwanangu, time ndo hizi zafika mwanangu, aingia maskani hapa, atatupanga tu tutaona venye kutaenda fully.
Haina noma, mimi si unaona nimetulia hata nachonga. Na tutamgoja. Lakini mwanangu siko labda mmeenda huko nje mmenizidi mwanangu.
Ona kusidi na nini bro, na kuzidi na nini sasa mwanangu?
Kwa hivyo nasema tumgoje.
Ah, tumgojee bro, tushamwambia leo na leo ndo atatokea.
Hapo mwanangu haina noma.
Ah, wewe ngoja aje na kuzidi na nini?
Basi acha tumgoje nikishikashika hii ama vipi wasemaje? Sifuri.
Juku vipi hapo mwanangu?
Yo, rada
Ah, fiti fiti bro, kama
kaka.
Vipi, inakuaje?
rada.
Poa sana, karibu mwanangu, unasemaje?
Semaje dogo? Dogo mwanangu.
Vipi dogo?
Vipi?
Mpotea vipi?
Yo, mbona mkunipeleka na mtaratara nile mboka niliwaletea?
Ah, hujachelewa mwanangu, ndio umefika. Mboka bado iko. Wewe unajua wewe tunakuaminia baba.
We bana, unachezea pesa, unachezea pesa.
Mboka iko. Hata usijali, mboka bado iko ndugu yangu.
Ah, dogo.
Ndio tunangoja.
Dogo ongelea story gani?
Si ile dili mwanangu akatupa ile.
Oh, ile pesa.
Wewe unaona jifanye hujui hapa.
Dogo usimind nayo tutakuwahi.
Dili iko mwanangu, aminia, sawa?
Ona.
Vipi alafu mi unanijenga ngapi kwani?
Kwani tumpe
Cheki, fanya hivi. Pole. Hiyo dili ikivana, huyu tumpe ngapi?
Ah, mimi nampa shilingi 5 fuli.
Shilingi 5?
500 fuli, kwani nataka nikupe shilingi 500
500?
Wacha tumpe 5,000.
fuli?
Wacha tumpe 5,000.
5,000.
500 mi nipeleka wapi?
Au sio?
Tutakupa 5,000 poa mwanangu.
Oh, kwa heshima ya mwana cheki, heshima ya mwana.
Ah, shwari.
5,000 si poa ama?
Sikiza mwana.
Lakini hadi muongezee juu
Sikiza
Dili ndio
ikuwe 7.
basi.
tunangoja, ngoja.
Sasa utulie nikupange bro. Kwa heshima ya mwana nakupa 5,000.
Lakini mimi ningekupa shilingi 500 mwanangu.
5,000 mwanangu utapata.
Ah, basi mfanye haraka basi mnipee
Au si
Utapata, aminia komando
5,000.
tawai yule mwana mwenyewe haja kuja toka ile siku mwanangu.
wangu. Utapata tembo zako. Tunamsubiri, akifika tu hivi tutakushtua poa.
Hajafika. Akifika
Alafu sawa, hiyo deal basi kivana, si unipeleke na mtaratara.
Aminia. Iko mwanangu, itapotea. Tutakushtua poa.
fuli bro.
Tutakupigia simu mwanangu, tutakupigia poa.
Utanidungia tenje basi, utanipigia tenje.
Nitakupigia simu usimind.
Utapata zetu.
Poa.
Aje? Sitakutafuta. Ikiingia tu hivi nitakutumia.
Zi hadi msinitumie mimi nitakujia pesa yenyewe, nitakujia.
Ama utakujia, poa. Si utapitia?
Basi msiniangushe, kuna pale nafaa kufika, inabidi
Hata kuangusha. Haina noma. Moto na tu simu yetu tutakupigia alafu niambie mwanangu.
bana msinitupe bana, hiyo pesa ikitokea walai. Msinitupe.
Haina noma mwanangu, ikiingia tu hivi takupigia. So sijui nikuweke kwa simu ama nikupigie.
Hata usiweke kwa simu, mimi mwenyewe nitakujia pesa yenyewe.
Hapo utakujia hapa hapa, si ndio?
Alafu cheki, kuna pale nafaa kufika sasa hivi sasa. Nafaa niende. Alafu mimi nitakujia hiyo deal kivana.
Hapo haina noma. Sawa, pigia mwanangu sawa.
Walai.
Aminia, si unajua mimi siwezi kuangusha baba.
Poa basi.
Wewe ni mtu wangu sana, siwezi kukosa kwa kupigia poa.
Fiti bora ikiingia unidungie.
Alafu nakwambiaje
Atakupigia.
Fiti.
mwanangu? Tukimekio deal, yaani tukifanikiwa tusimrushe udogo.
Si ndio?
Au dogo hatuwezi mrusha.
Huyu mwanetu atupa daily cheki, tuna mchongo daily juu ya udogo.
Si ndio?
Au dogo mimi namkubali huyu.
Mimi ndo hadi
Au ni
Dogo yuko
nawaletea hapa.
mzito huyu.
fuli.
Poa poa. Sote mimi nifike basi.
Poa, unasema nenda kwa mtu, si ndio?
Si ndio hiyo deal ikivana mimi msiniangushe.
Wewe usichelewe poa. Au utapata poa.
Ah, shwari, acha nifike.
Haina noma. Wai wai mwanangu poa.
Pole.
Poa mwanangu cheki. Tukifaulu hii deal, huyu dogo cheki. Tumpangie 500 akizua.
Sasa dili nafaa nikuulize wewe, itaweza dili? Sina tunamsubiri.
Poa cheki, kuja itaingilia. Cheki tuwe tuna ile matumaini.
Poa. Ikiingia tu atapata hela yake.
Tutawahi poa. Fuli kaka.
Atapata zake pia, ataleta zingine. Mimi namkubali huyo mwanangu.
Poa haina noma, tutamwachia.
Lazima apate.
Na mwenyewe ameenda wapi mpaka saa hii?
Ah, Michelle.
Farida, ajua mimi nimekungoja sana.
Ah, wajua tu ilikuwa nafunga lile loka langu, najua huwa padlock yangu iko kwa bagi. Sasa mpaka nitoe ndo niloka.
Alafu acha nikwambie Farida, hivi si kesho si shule.
Mhm. Eh, kesho sisi.
Sasa itabidi twende kwa nyumba ya kina Swabra. Ni nani huyo?
Sabrina.
Swabrina.
Mhm.
Tumwambie, tuambie ukweli, nani ndo alimteka nyara na ni nani ndo
Alimsaidia mwanzo hapo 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 kwa kumsaidia hapo ndo sasa tumuulize.
Tusikuwe tuwataja watu huyo ndo huyo.
Alafu kumbe hata si huyo, ni mtu mwingine.
Twende nyumbani.
Twende.
Unajua mwanangu dili zangu za kilabu.
Si mimi najua mwanangu dili zako mimi najua.
Sasa ukiwa pale uko zile matotitoti nini, ikafika asubuhi. Nikawa mwanangu nina stress kibao yani.
Ukaamua sasa ukafanyaje?
Nikasema nikapata mwanangu akanitolea.
Ah, rafiki zangu.
Kaka niambie kaka.
Buda,
Ah, kwani
Inakuwaje?
vipi mwanangu?
poa sana rafiki yangu, inakuwaje?
Karibu karibu.
Karibu karibu kaka.
Naona mmetulia tulia tu bado mnachonga. Na nyinyi mnapenda sheshe.
Tumetulia. Vipi?
Mbaya tena ya rafiki yangu.
Kwa mambo madogo achana nayo bro. Alafu cheki vipi kuhusu ile mchongo wetu bro?
Oh. Sasa ndo nimekuja niwaelezee mandugu zangu.
Nimekungoja baba.
Sasa nimefanya hivi. Nimeenda nikakutana na huyo msichana, huyo Sandra. Akaniambia kweli pesa alikuwa nazo, hata amenionyesha hizo pesa.
Alikuwa na pesa?
Alikuwa na 50K, hata nimeziona kabisa hivi.
Sasa umeziona ziko wapi?
Sasa si ndio ninawaelezea rafiki yangu.
Alafu
Sasa wakati amenionyesha hizo pesa nikawa nimezichukua hata nimeweka kwa nguo ndani. Lakini cha kushangaza huyo mtoto sijui ametoa wapi hizo pesa. Unaona? Alafu mimi bado naongea akaniambia ati Baba J, hebu nisaidie hizo pesa kwanza. Nikamuona kwani anataka amenipatia nyingi, nikampatia. Akaregesha kwa ile kipochi kwa ile
Oa
ah,
kombo.
nikuulize, ulipewa
mfuate uchukue hizo pesa kwa mwanangu.
Eh?
Wacha mfuate achukue, wacha mfuate alete hizo pesa.
au si? Mtokee basi mwana.
Si unajua penye yuko?
Najua penye yuko, haki ya Mungu najua penye yuko.
Mfuate. Sasa hujakuja na pesa.
Sijakuja nazo rafiki.
Mfuate tumalizie bili yako mwanangu.
Eh?
Yeye kuja na pesa.
Sasa vipi?
Kwa hivyo mimi nikichukua tu hivi tunamaliza dili yangu inaisha.
Sini 50, sini 50, 50,000 ama ni ngapi?
Huyo mtu atanitokea.
Enda chukua pesa.
Njoo nazo bro, tumalize kazi yako mwanangu.
Basi wacha mimi nikimbie nimfuate kwao nichukue nikuje sasa msitoke basi mningoje.
Mwanangu tunakuchemsha sisi tulikuwa tunajua tunamaliza hiyo shughuli saa hizi.
Kaka oh, nimekuachemsha makinika basi.
Mbona hujakuja na pesa?
Songa mwana.
Fastika baba.
Sawa, mimi naenda sasa hii, mimi nimewasikiliza.
Poa kaka, chukua hela uje nayo tumalize.
Sawa. Basi haina shida.
Mwanangu cheki, huyu ni fala vipi huyu?
Mama nashangaa.
Utamwacha vipi mtoto 50,000 bro?
Sasa anakuja bila pesa mwanangu.
Isitoshe mtoto si mtu mzima bro.
Fala kubwa tu. Yeye hata hataki kusaidia.
Oh, huyu mwana achemsha, lakini cheki ataingia 18 zetu bro.
Na sio?
Ah, tutamwahi 50,000 nadhani shilingi 5 mwanangu.
Hizo ndio tutataka sisi. Ukiziacha.
Tushawahi mchongo.
Hiyo rada So nisalimia hadi kwani nini?
Ah, we kwanza sitaki stori zako wewe. Vipi kuhusu ile biashara? Tulipata biashara vizuri ukaniambia unaniletea. Kumeendaje? Tuliongea vipi kuhusu ile do tena? Ah. Mimi nadhani unaniletea, tumeongea vizuri, do uniletee unigawie. Wewe ushaniruka, ushaniosha hivyo tu. Mimi nadhani unaniletea pesa, kumbe hata hakuna pesa, umeniosha hivyo.
Manzi jitupie manzi, hiyo story ndo nilikuwa nimekaa kukuchapia, lakini kama utaki story zangu ni sawa basi, si nipe.
We, yani hivyo ndo jamaa ameniosha do. Ni sawa. Acha mimi niendeende hivi zangu kwanza.
Ah, Jitu.
Huyo poa poa.
Vipi vipi? Mbona kaa ni kama uko na stress sana hivyo?
Ah, kuchanganyikiwa tu hivi kidogo.
Mhm, niambie.
Na mashida tu za do kidogo kidogo hivi kuzitafutia, lakini tunapambania tu, unasemaje?
Mimi mazee nataka nifike kule shamba.
Ah.
Nataka niende niangalie angalau zile miogo miogo. Unajua tuliweka miogo kule chini. Kwa hiyo nataka nifike huko nijue inakuweje kama hata angalau nikapata nije nichemshe.
Hapo hata mimi niko maraundi raundi tu, tutaonana.
Oh, basi.
Poa, tutachekiana.
Baadaye rafiki.
Mwanangu tutangoja. Atakuja.
Oh. Si niliwaambia mimi sikai sana uzuri tena nilikuwa nafikiria hata mtaondoka hapa.
Kaka. Kumbe ilikuwa tu ni hapa. Hata sasa tuendeko tuenda wapi na tunakungoja wewe baba.
Nilikuwa nadhania sitawapata hapa lakini bahati nzuri nimewapata.
Sasa wewe vipi mwanangu? Swali gani la tuulize sasa?
Ndugu yangu ajue sisi hapa ndo tupo.
Hiyo ni sawa na ngoja nimwambie huyu mwana swali gani watuulize.
Si nilikuwa nafikiria tu si nitawakosa.
Hiyo ni sikiza nikuelezee mwanzo.
Unajua mtu watu wengine wanaweza
Sikiza mwanzo. Swali gani watuuliza mwanangu? Hiyo swali ni sawa na umemuuliza mtu. Nilikuwa nadhani nitakukosa kazini kwako.
Hapa ndo kazini kwetu.
Utakosa vipi mtu kazini kwake bro? Hapa ni
Hapa
Oh,
home, maskani hapa.
ndo maskani kwetu baba.
oh, hapa ndo maskani.
Wote utapata hela.
Baba.
Okay, niko basi poleni kama nimewakosea, samahani.
Sasa oh, sasa vipi kuhusu hela umekuja nayo?
Ah, ela nimeenda nikafuata ule msichana nikampata, hata alikuwa anaosha vyombo.
Ankupa.
Nikamwambia
Ankupa hela?
Amekupea.
Ah, oh, fuli kaka.
amenipatia.
Chukua iwe nawe.
Amenipatia.
Fuli kaka.
Mimi sinawaambia mimi siwezi kuangusha.
Wewe ni mwanaume bro.
Basi utasaidika.
Wewe ni wetu.
Nishikie hii.
Sasa wasema ah, fuli.
Utasaidika.
Mimi niliwaambia mimi siwezi waangusha.
Fuli bosi. Oh, bosi.
Mimi siwezi waangusha. Mimi
Bosi mpaka watupigia magoti bosi.
Umekuja vizuri lakini si ndio? Hujasumbuliwa barabarani, si ndio?
hakuna mtu ameniona, labda kama kuna mtu hapa anakusikia.
Hakuna mtu amekuzungua.
Sasa ndio hii pesa zenyewe.
Ndio hizi, si ndio?
Keti keti kaka, keti. Huyu ni bosi wetu bro.
Katika umbrella yangu, unajua mvua inanyeshanga huko kwetu sasa.
Fuli fuli bro, umbrella hatuna haja nayo.
Kwa hivyo 50 hizi, si ndio?
Hizi ni 50 hesabu, ama uangalie basi uone kama unaona.
Confirm, oh, confirm hela bro.
Ngoja. Tulia niangalie.
Utapewa vipi mtu?
Ngoja niangalie mwanangu.
Umesema kabisa huyo mtu atanitokea tena.
Baba yule ni mwanangu.
Sawa.
Nakupeleka kwa daktari mwenyewe, yani mganga mwenyewe bro. Oh, vipi?
Mwanangu.
Fuli.
Yuko serious huyu jamaa.
Eh?
Mimi niko serious, mimi nataka mnisaidie rafiki zangu.
Yuko serious.
Oh, siwaamini.
Unajua kuna watu wametuzoea kutuletea misa kama hizi.
Tulie mwanzo.
Unajua sisi tunapenda
Oh,
Oh, mimi nikwambia kitu mimi nakuanga tu serious.
kusaidia watu.
kaka nikuulize, 50 umeconfirm?
Hebu angalia, hebu angalia.
Hizo siwezi wadanganya, mimi hata si muongo.
Hebu angalia.
Mimi hata mimi niliconfirm huko ndo nikahakikisha.
Si hela hizo mwanangu.
50 mwanangu, yenyewe mkia 50 tushaiona bro.
Si hela hizo. Hebu ngoja niangalie. Iko sawa, si ndio?
Wewe tulia ni suti. Oh, sasa kaka, wasemaje tufike leo
Ndio rafiki yangu.
Kaka.
Mimi hata ukiniambia twende sasa hivi, mimi sitaki huyo mtu anitokee. Jua aliniambia tu kila mahali naenda ananifuata, kila mahali nalala ananitokea.
au sio?
Mimi sitaki anitokee rafiki yangu. Mimi nataka tu mnisaidie haki.
Sasa afuli basi, nikwambiaje?
Eh, ndio.
Atasaidika.
Sikiza, yule mwanangu kwa leo yuko busy. Unaona?
Lakini atasaidika kwa vyovyote vile, atasaidika huyu.
Kwa hiyo yuko busy leo, fuli atasaidika, nimekubali, sijakataa.
Atasaidika.
Lakini cheki, yule mganga yuko busy.
Yuko busy leo?
Sasa tufanye vipi?
Eh.
Tumpe siku 3. Wewe tupe siku 3, alafu utakuja hapa hapa maskani, tutakupeleka.
Urudi hapa utatupata hapa.
Sawa?
Siku 3 ni 3 days.
3 days, 3 days, 3 days.
3 days bro kwa kizungu hiyo.
Eh.
Kwa Kiswahili ni
Siku 3.
Siku 3.
Afu.
Sawa, mimi basi wacha kwa sababu hata mvua inakuja na huko kwetu kunanyesha nyesha sana.
Mbona mvua inakuja mwanangu? Hata naona ulikuwa umejipanga na mwavuli, si ndio?
Eh. Eh, si nilijua mimi, unajua mimi nikitembea huwa najuanga tu kunaweza nyesha.
Au sio?
Sasa lazima nitembee na umbrella.
Oh, lakini cheki. Fuli mwanangu, leo
Kimbia, sawa?
Sawa.
umetufurahisha bro.
Mmeniambia 3 days.
Uko serious wewe, utasaidika.
Baba, 3 days.
Siku 3, sawa?
Tuseme tu 3 days, tuseme tu 3 days.
Kwa siku 3.
Sawa, sawa, haina shida.
Hiyo ndio unaelewa.
Sawa marafiki zangu.
Aminia poa.
Hapo hapo.
Haya, sawa.
Bwana, cheki.
Ameenda, si ndio?
Ah, amesonga yule. Oh, cheki. Si nilikwambia tutawahi bro.
Ah, hela hizi mwanangu zimeingia baba.
Shingapi? Shingapi?
Ah, kubali mwanangu.
Sasa nakwambia pole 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 pole. Nilikwambia tutawahi wewe.
Mtao mwanangu.
Cheki.
Kwa hivyo
Yule dogo. Nilikwambia nini? Tutampanga hivyo hivyo.
sasa ufanye kama wewe baba.
Yeye akitupa mchongo atupe, akikataa akatae bro.
Ah, yani mwanangu form imeshajipa tu hivyo.
Sawa? Ah. Kwetu kwetu bro.
Haina noma, poa.
Hapa kula ngapi?
Sasa mwanangu.
15. Tuelewane?
Tena 15 mwanangu afanye 20 baba wewe naye fanya 20.
15. Baba utakula 10 basi. Si tafadhali, sinazo mimi.
Ah. Fanya 20 mwanangu, fanya 20.
10 hizi.
Unataka kunizidi mwanangu.
Sasa fanya hivyo, ataka 20. Nakupa leo 10, kesho nakupa 10 basi.
Fanya.
Poa.
Haina noma.
Mpaka tutafute change pia, si unajua tena afuli.
Haina noma.
Shiro, ile siku yenye ulikuja kuniokoa ile siku na ulimwona nani? Nimekuwa jua nilijipata pale sijui hata ni wapi. Na ile siku yenye ulikuja kuniokoa Shiro, nikuulize. Mimi nakumbuka nilisikia tu sauti ya Sandra, lakini huyo mtu mwingine sikusikia.
Sina rafiki yangu, usijali, si bora nimekuokoa.
Asante kwa kuniokoa lakini.
Haya, karibu. Kwa heri.
Kwa heri.
Mwana umesema nikufinya tu.
Yaani kufinya mwanangu, zoezi tu.
Toka kwa kunyoa kina mama si zoezi.
Ah.
Wewe unajua mambo yako mimi nakujua wewe. Eh? Sema ni wamama tu nataka kuwachukua mwanangu.
Sasa ndio hivyo sasa.
Haina noma.
Chuma mpaka ufinye bro.
Nakubalika mwanangu, au si?
Mwanaume ni mwili.
Nakwambia mwanangu. Mjini lazima pia ujitume lakini chunge pia, umesikia?
Au sio? Pole kaka.
Sasa sawa mwanangu. Poa poa.
Ndio mnajifanya kusaidia watu, si ndio? Sikizeni. Ole wenu umsaidie ule kijana. Nitawaua.
Kijana yupi? Kijana yupi?
Jifanyeni hamjui.
Yupi?
Nitawaua.
Mjadedi michafu baba.
Sasa ona mwenyewe mwanangu, zile ile zitaleta shida wewe mwenyewe.
Kijana
Sasa ona mambo gani?
ulichukua hizo hela baba.
Yaani hawataki kunisaidia alafu wananiambia hapa ati mpaka 3 days. Sasa 3 days na mimi nimewapatia pesa bwana. Ah. 3 days wangefanya tu iwe 1 day. Alafu mtu ananitokea. Ai! Nisamehe tu kakangu, nisamehe. Unataka nini nikupatie rafiki yangu? Nini nataka nikupatie?
Ninachotaka ni roho yako.
Roho yangu. Nisamehe tu, wewe niambie unataka nini nikupatie.
Sasa sikiza. Na masharti nataka nikupe. Sawa.
Sawa, sawa.
Nataka kila siku udi na mdalasini.
Nitahakikisha nimekuletea udi na mdalasini rafiki yangu.
Ukiacha nitakusumbua kila siku.
Usinisumbue rafiki yangu, nitakuletea.
Na hiyo kazi ya kufuata watu wakusaidia nitawaua, afu mwishowe na wewe nitakuua.
Usiniue, na sitaenda kwa mtu wote nimwambie nisaidie rafiki yangu, sitaenda. Sitaenda kwa mtu. Umesema utanitoka.